Za watu, ni roho ya kunyanyua huduma za watu, ni roho ya kunyanyua afya za watu, ni roho itiayo uzima, ni roho iletayo uhai kwenye maisha ya watu na akili za watu, ni roho iletayo uhai. Haleluya! Yesu ni roho ya uzima. Yesu ni roho ya uzima, ni roho ya uzima. Adamu wa kwanza ili aishi alipulizia pumzi, lakini wa mwisho inaitwa roho ya kuuisha, roho ya kuuisha. Haleluya! Una kitu gani ambacho kinakufanya uende mbele? Huyo Adamu, Yesu Kristo ni roho ya uzima. Biashara iwe ikawe na uzima, kazi zako zikawe na uzima, watoto wakawe na uzima, unalofanya likawe na uzima, lolote ugusalo likawe na uzima, chochote utendacho kikawe na uzima. Yesu wetu hajabadilika, Yesu anaishi. Lazima tutembee kwenye uaminifu. Sema amina jamani. Hakuna Mungu wa wazungu na Mungu wa Afrika. Hakuna Mungu wa weupe wala Mungu wa watu wa mjini. Biblia inasema Yesu alienda mjini, akaenda vijijini, lakini akaenda mashambani. Nilikuwa natafakari nini? Mashambani maana yake nini? Kumbe katika Israeli wakati wa msimu kama huu kuna watu walikuwa wanaacha nyumba kidogo, wanaenda kutengeneza makazi ya muda kule mashambani ili waweze kulima. Hata ambazo nimekumbuka wakati wa kilimo kama huu mtu anahamia shambani kwa muda ili alime vizuri. Kumbe Yesu hata ambao walikuwa mashambani kwa muda mfupi bado aliwafuata, bado aliwabariki. Maana roho ya uzima. Naomba akili ya kanisa ifunguke, akili ya watoto ifunguke, watu wamjue Bwana, wajue Mungu ni kweli, Mungu anaishi, Mungu ni nguvu yenye baraka, ni nguvu yenye uweza, ni roho ya uzima. Sema amen. Bwana makofi ya utukufu tena. Haleluya. Bwana, tumejaa shida. Tulikutana na Yesu gani sisi? Yesu gani tulikutana naye? Kama sio kuacha uaminifu kwenye zaka. Ukipata 50,000 unaminya 5,000, kesho huna chochote. Washirika wamekaukiana. Hata angepaka mafuta, angepiga perfume inakataa, maana nguvu ya laana. Hata angevaa nguo hazikai, ana nguvu ya laana. Hata angejichekesha, tabasamu inagoma, maana ana nguvu ya laana. Hata angefanyaje, kila kitu kinagoma, maana Yesu ni roho ya uzima. Ukimpata Yesu, uzima unaenda kwenye maeneo yote, unaenda kwenye maeneo yote. Jilazimishe kuanza kutoa zaka, jilazimishe kutoa dhabihu, jilazimishe ili ufunguke akili, uachane na mashetani yote. Haleluya. Nataka kuona watu wameinuliwa. Bwana Mungu amewapeleka watu juu. Kwenye sifa unakuta mtu hajui kama Mungu alimtoa wapi, maana akili imefungwa. Kwenye ibada akili imefungwa. Anatembea kama duniani amelazimishwa. Kwa nini? Ana nguvu ya laana. Namba moja, anza kutoa zaka kwa uaminifu na sadaka. Na mwasiku hili lazima mlisimamie kwa nguvu. Mnaposimama madhabahuni, eleweni kwamba kama hamlisimamii hili kuwakumbusha hao watu wa Mungu, tunaongoza kanisa watu wenye laana, watu wenye shida.